Shirika la Haki Afrika limeongoza maandamano ya amani pamoja na wakazi wa eneo la Pangani katika kaunti ya Lamu wakilalamikia kukithiri kwa visa vya jamii hiyo kutekwa nyara huku wengine wakiuawa. Rahma Rashid anaarifu zaidi kutoka Lamu.
Takriban watu 7 kutoka jamii ya wafugaji maeneo mbalimbali ya kaunti ya Lamu wametekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa usalama. Ni visa ambavyo vimetokea chini ya kipindi cha muda ama muda wa miezi miwili. Wenyeji maeneo ya Pangani ambao ni jamii ya wafugaji, kadhalika viongozi kutoka shirika la Haki Afrika wameweza kufanya maandamano wakikashifu vikali vitendo hivyo.
Na mambo ya kupotezwa na watu imekuja ya kuwa mambo yoyote ya uhalifu ikija hapa Lamu County, watu wenye ambayo wanahusishwa wamekuwa jamii yetu. Kwa saa hizi kama ambavyo mimi ninavyoongea, kuna watu zaidi ya 7 wamechukuliwa, wengine wakapotezwa, na waliporudi wamerudi kwa hali ambayo ni ina matata sana, kwa sababu wengine hawawezi fanya kazi, wengine wameathirika kiakili.
Juzi tarehe 26 kuna mauaji ilitendeka katika Hindi hapo karibu kwa Sasi. Kuna kijana aliuawa ikiwa anaonekana dhahiri. So sisi kama ni wafugaji ama mimi kama chama ni wafugaji, tunakataa kitu kama hiyo, tuuawe bila sababu. Tunamwambia serikali kitu kama hiyo anatukithiri sana, na kila wakati, kila uchao watoto wetu wanakufa.
Ikiwa wewe ni mfugaji ama wewe ni waziri, lazima tufuate sheria. Hatuwezi kuruhusu, kwa sababu watu ni marginalized, kwa sababu watu ni discriminated, kwamba wao watanyanyaswa haki zao, ni kama wao sio Wakenya katika hii nchi. Kila mtu, hata wafugaji, ni jamii ya Wakenya, na lazima KDF wafuate sheria.
Na tunataka kuambia jeshi kwamba there is no one is above the law. Iwe ni jeshi, iwe ni mtu katika serikali, iwe ni rais, lazima watimize mambo yao kulingana na mujibu wa sheria. Kwa hivyo sisi kama Haki Afrika tunafuatilia hizi kesi na tutapeleka malalamishi kwa taasisi zinazohusika, na kama hatua hazitachukuliwa tutaenda mahakamani kuhakikisha kwamba haki inadumishwa.
Na ni matukio ambayo yamepelekea baadhi ya wale ambao wameweza kutekwa nyara wamerejeshwa wakiwa salama, lakini wana majeraha mwilini, majeraha ya kichwa, majeraha ya mikono, na pia baadhi wengine wale wafugaji ambao wameweza kutekwa nyara walipokuwa katika sehemu zao za malisho wameweza kuuawa kwa kupigwa risasi na watu hao ambao wanadaiwa kuwa maafisa wa usalama, kama vile ambavyo tumeweza kuwasikia wenyeji eneo hili la Pangani. Cha msingi tu serikali imetakiwa kuwasaidia jamii hiyo wafugaji, na kwamba pindi vijana wanapotekwa nyara kupelekwa sehemu husika na kuchukuliwa hatua zifazo badala ya kupotezwa, kwani inakuwa changamoto kwa familia. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.